Mtazamaji wa Kola Online TV, Elimika Kidigitali, leo tupo tena katika ofisi za Manispaa ya Shinyanga. Tumefika tena katika ofisi ya idara ya Kilimo, Uvuvi na Ufugaji, na nipo naye leo hapa afisa mifugo ambaye atajitambulisha kwa ajili ya mwendelezo wa zile elimu ambazo tunazitoa kuzitangaza fursa zilizopo katika manispaa yetu ya Shinyanga. Lengo kubwa ni kumweleza mwananchi wa manispaa ya Shinyanga ama mkazi kuweza kufahamu zile fursa ambazo zipo katika manispaa yetu. Hali kadhalika pia tunaelimisha. Na katika kuzungumza hayo yote, kwanza tuanze kwa utambulisho, alafu baada ya hapo tutaendelea na nitakujuza mada ya leo. Karibu.
Asante. Kwa majina, ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mohamed Mwalimu Chamzimu, ni afisa mifugo manispaa ya Shinyanga.
Naam, nipo naye Bwana Chamzimu, afisa mifugo manispaa ya Shinyanga, na katika mwendelezo wa mada zetu tunazungumzia leo uleaji wa vifaranga vya chotara ama kienyeji kwa kutumia kifaa maalum kinachoitwa kinengunengu. Kwa hiyo kwa kuanza, hebu tuambie kinengunengu ni nini?
Kimsingi kinengunengu au local brooder, kinengunengu ni kifaa ambacho kinalelea vifaranga na wanaweza kufugwa vifaranga wa kienyeji au chotara. Na kwa nini kinengunengu? Kinengunengu ni yule mwanzilishi wa hichi kifaa aliamua kutoa jina hilo kama kwa ajili ya zawadi ya babu yake. Alikuwa na jina hilo la Kinengunengu, jina la utani. Kwa hiyo akaamua kudedicate kwa jina hilo la Kinengunengu, lakini ni local brooder. Na kinengunengu hicho kinatumika kulelea vifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 21. Na kinakuwa na eneo la kama chumba na sebule. Chumbani wanakuwa wanalala, wanaandikiwa magazeti kwenye chumba kile, alafu asubuhi wanawatoa nje, wanatoka nje ambako wanashinda kule, wanawekewa chakula na maji. Na kifaa kile kina uzuri, yani kina faida kadhaa wa kadhaa. Mojawapo ikiwa ni nishati, kwamba hakuna matumizi yoyote ya nishati ambayo yatakayoweza kutumika katika kile kifaa, kwa sababu wale wanapokuwa wanalala kwenye kile kule chumbani, sasa ni kifaa ambacho kiko duara kule chumbani na huku sebuleni kiko mstatili. Sasa huko kwenye uduara huko wanakolala chumbani wanazalisha joto wale vifaranga. Wanapozalisha joto inakuwa kama mama yao anakuwa amewaatamia. Na kwa hiyo kimefanya duara kwa sababu joto linakuwa linaenea vizuri, lakini hawawezi kulaliana. Ukiwa engo ile maana unaweza kulaliana na kukuta vifaranga vingine vimekufa asubuhi. Na unapowaweka kule, ukiwa wanatumia mwanga tu wa kawaida, hakuna kuwashia taa, hakuna mkaa labda, yani moto wa mkaa au chemli. Kwa hiyo hapo hutotumia nishati ya aina yoyote.
Afisa mifugo, kabla hatujaendelea mbele zaidi, tumezoea kuona wafugaji wengi wa kuku huwa wanaweka taa hasa katika yale mabanda ambayo wanafugia wale vifaranga mpaka kuja kuwa kuku ambao wanaweza takuliwa. Ni zipi faida za ule mwanga ambao huwa unawekwa?
Mwanga kwanza inategemeana ni kuku wa aina gani.
Chotara.
Kwa chotara kwa kawaida huwa hawahitaji mwanga, au chotara au wa kienyeji wanatumia mwanga huu natural, yani mwanga tu wa asili, kwamba wajua tu. Kwa hiyo inapoingia kiza basi na wao wanakuwa ni kiza kwao, wanakuwa wanalala. Kuku wanaotumia taa zaidi ni wale broiler, kuku wa nyama, ambao kimsingi kama eneo huku la Shinyanga hata broiler ukiwaleta sijui nani atakayenunua, huwezi kupata hata soko, kwa sababu watu wameshazoea kuku wa kienyeji, lakini na chotara pia. Sasa kwa hiyo mwanga, yani katika kuku kuna kitu ambacho kinachokuwa cha muhimu kwenye kuku wa nyama. Kinachotakiwa pale ni joto, alafu inafuatia mwanga. Na ukisema kwamba eti mwanga alafu joto, unakuwa umekosea. Kwa hiyo kuku hao wa chotara na wa kienyeji hawana haja ya mwanga wa taa. Mwanga huu wa kawaida unawatosha. Inapofikia usiku basi inakuwa kiza kimeingia na wao wanakuwa wanalala. Maana yake unaangalia faida. Ukiangalia faida unaangalia umeweka nini na unakuja kuvuna nini. Yani input against output, productivity. Sasa katika hili ukisema unawalisha usiku kucha utakuwa unapata hasara. Kwa hiyo hutopata tija. Lakini faida yake nyingine ni kwamba usalama.
Unapokuwa na kifaa hichi cha kinengunengu kunakuwa na usalama, hakutakuwa na mdudu yeyote ambaye atakaweza kuwadhuru. Kikubwa tu kwamba ukiweke katika sehemu ambayo hakuna unyevunyevu, pakiwa tu sehemu hivi ya wazi au kama kwenye banda, kama unaweza kuweka kwenye chumba fulani hivi, basi kitakuwa wako salama zaidi. Lakini unaweza kuweka hata nje, mradi tu panakuwa na eneo ambalo yani liko kavu. Kwa hiyo wanakuwa wako salama, hakuna mdudu yote atakayeweza kuwadhuru.
Okay, labda tuweze kufahamu hiki kifaa kinachoitwa kinengunengu ambacho umeweza kuelezea. Umeshaelezea kwamba hakihitaji nishati yoyote, lakini vipi kuhusu usalama wa wale vifaranga? Je, hakuna wadudu ambao wanaweza wakapenya kwa ajili ya kuwadhuru wale vifaranga?
Hapana, hakuna mdudu yote atakayeweza kuingia. Kwa jinsi kinavyotengenezwa, hakuna mdudu yote ambaye anaweza akaingia. Kwa hiyo watakuwa wako salama. Na kama tulivyozungumza awali kwamba wanakaa pale kwa muda wa wiki 3 mfululizo kuanzia walipototoleshwa. Kama aidha wametotoleshwa kwenye mashine au wametolewa na mama zao, basi unawaweka pale kwa muda wa wiki 3, na baada ya hapo unatakiwa uwaweke katika eneo jingine kwenye chumba kingine kwa usalama. Kwa hiyo wakishafikia wiki 3 katika kile kinengunengu, basi unatakiwa uwatoe uwaweke kwenye eneo lingine la chumba kwa muda wa mwezi mmoja. Ina maana kwa muda wa mwezi mmoja ukijumlisha zile wiki 3 itakuwa ni mwezi mmoja na wiki 3. Kwa hiyo watakuwa kuku, washakuwa kuku wa kuweza yani hawataweza kusumbuliwa tena na wanyama wowote kama ni paka ni nini, washaelekea kwa kuku tayari. Lakini faida nyingine sasa ni kwamba labda hii ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, naomba labda wasikilize kwa makini zaidi, kuna ongezeko la uzalishaji, faida kubwa pia ya hichi kifaa. Kwa nini nazungumza hivyo? Ni kwamba kama endapo utatumia, kwa sababu utotoleshaji kuna aina mbili, kuna kutumia mashine incubator au kuku wenyewe. Kimsingi kuku chotara hawana sifa ya kuatamia, lakini kama utatumia kuku wale wa kienyeji ambao wanaatamia, unaweza kuchukua mayai chotara ukayatamisha kwa kuku wa kienyeji. Ni aghalabu sana kukuta kuku wa chotara akiatamia, anaweza akatamia akaacha njiani, kwa hiyo inaweza kuwa hasara. Lakini kama itakuwa vifaranga vimetotoleshwa kwenye mashine, utavichukua ukaviweka humu ndani ya kifaa hiki. Kile kifaa kinaweza kuchukua vifaranga 100 mpaka 200 kutokana na size ambayo ilikuwa imetengenezwa. Lakini ikiwa utakuwa wametotoleshwa na kuku hawa wa kienyeji, pia utafanya hivyo hivyo, lakini utakachokifanya ili kuweza kuongeza idadi ya mitago ambayo ndio uzalishaji wenyewe, basi baada ya kumnyang'anya vifaranga, baada ya kutotolesha tu siku ya pili au ya tatu unamnyang'anya vifaranga, na unatakiwa umchovye kwenye maji ya baridi tu kama kwenye ndoo hivi, unamroweka alafu unamwachia. Unapomwachia anakuwa anasahau kuwaita watoto tena, yani kulea watoto kwa muda wa siku 3 mfululizo kila asubuhi. Ukifanya hivyo, basi ndani ya baada ya siku 14 anaanza kutaga tena. Na kwa maana hiyo sasa, badala ya kutaga mara 4 mpaka mara 5 kwa mwaka, ataweza kutaga mara 7 mpaka mara 9 kwa mwaka, yani kutaga, kuatamia na kututoa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yule kuku baada ya kutotoa wale vifaranga ukimtumbukiza kwenye maji ya baridi anaacha kabisa kuwafuatilia tena wale watoto?
Ndio, kwa muda wa siku 3 mfululizo anaacha.
Ya, kwa hiyo kila siku unakuwa unamchovya, unamtoa, unamchovya, unamtoa. Inatokea nini hapo? Yaani kwamba anakuwa hana hamu na wale watoto wake tena ama inakuwaje?
Ndio hivyo. Yaani anakuwa anaacha kabisa ile kuwafuata watoto, anakuwa anaacha kabisa. Kwa hiyo akiacha, ile maana ataanza tena kama kutaka kutetea, provided kwamba yatokee majogoo tu ambayo yani kwa ajili ya mbegu, basi ataweza kutaga mayai tena ndani ya siku 14.
Hello. Mtazamaji wa Kola Online TV, elimika kidigitali. Hii ndio maana halisi. Pengine ulikuwa ufahamu hiki kifaa kinachoitwa kinengunengu ambacho kinaweza kulea vifaranga vya chotara au kienyeji. Na tumeambiwa kabisa kwamba ili uweze kupata vifaranga vingi baada ya yule kuku kutotoa, basi unamtumbukiza kwenye maji siku 3 mfululizo, maji ya baridi unamtoa. Mwisho wa siku anasahau wale watoto, lakini wale wa vifaranga wanaendelea kuwalea kwenye kile kifaa. Basi yule kuku baadaye tena ataanza tena kutaga mayai hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku uchumi unakuwa. Hivi ndo maana yake kwamba ukitaka kukuza uchumi wa vifaranga ama uchumi wa kuku kwa wale wafugaji wa kuku
Ya, lakini pia kuna namna nyingine pia ya kuweza kuongeza uzalishaji pia.
Unatakiwa kama mfugaji uchague mitetea ambayo inalingana, ambayo itaenda kutetea kwenye kipindi kimoja. Ikitetea kipindi kimoja, watataga kwenye kipindi kinachowiana. Na kwa namna hiyo sasa, nini unachotakiwa kufanya mfugaji? Uweke mayai yatakayotagwa ya siku ya kwanza, uweke alama kama kuweka kwenye tray kwenye mstari mmoja, inategemea na idadi yako ya kuku. Mathalan tuchukulie kuku 10, mitetea 10. Sasa ile mitetea 10 itapoanza kutaga itatofautiana. Wako watataga siku ya kwanza, siku ya pili, siku mwingine ataanza kutaga siku ya sita. Kwa hiyo utakachofanya utahesabu mayai ya siku, yani yanatakiwa mayai kutotoleshwa ni yale ambayo yasiyozidi siku 10. Wanasema kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi joto limeongezeka sana, basi siku 7, kwa sababu mayai yasiyoharibika. Kwa hiyo wastani wa siku 7 mpaka 10 mayai yale ambayo yametagwa ndio ambayo yanatakiwa yachukuliwe kwa ajili ya kuatamishwa. Na kwa kufanya hivyo sasa, kuna wengine watakaoanza kuatamia kabla ya wenzao. Hiyo kuku 10 nimechukulia tu mfano, lakini unaweza kuwa kuku wengi zaidi ya hivyo. Kwa hiyo wale watakaoanza kuatamia, unaweza ukawapa mayai visa kwa ajili ya kuwadanganyia kama wamelalia. Na kuku huwa kwa kawaida kuku mwatamizi huwa hatoki kwenye kiota pale cha kuatamia mpaka aone vifaranga. Kwa hiyo ukimwekea mayai visa, na kuku namba yake ya kuhesabu mwisho 3. Kwa hiyo unamwekea mayai visa 3, matatu au mithili ya yai vitu vitatu. Ukimwekea pale hatotoka mpaka aone vifaranga. Sasa utasubiri mpaka hao wengine wote wameshafikia kuatamia. Kwa maana hiyo sasa washafikia kuatamia wote, utakachokifanya wewe sasa ndio utachukua yale mayai kwa kuhesabu siku. Yaani mwishoni, kutoka mwishoni ziwe siku 7 au 10, utachukua yale ndio utawawekea wale kuku. Yale mengine unaweza ukayala, unaweza ukayauza. Yale utagwa mwanzoni kabisa unaweza ukayauza au ukayala. Na hawa sasa utawawekea kutokana na maumbile, wanatofautiana maumbile. Yule kuku mwenye umbile kubwa utamwekea mayai mengi. Mwingine anaweza kuchukua mayai 15, 12, 10, wengine wanaweza kuchukua mayai 8, mayai 10. Kwa hiyo kutokana na umbile lake ili aweze kuyaatamia yote. Sasa watakapokuja kutotoa na labda kitu kimoja tena nizungumze kwamba unawawekeaje sasa? Unawawekea wote siku moja yale mayai. Kipindi cha usiku, yani kwenye kiza. Unachukua jivu, unapaka mkononi kuondoa harufu au jasho jasho, kwa sababu ukishika hivi bila kufanya hivyo kuku anaweza kususa kwa tamia. Kwa hiyo unamwekea usiku wakati umepaka jivu, kutokana na kama vile tulivyozungumza swala la umbile la kuku, unamwekea yale mayai wote siku moja usiku huo. Basi baada ya siku 21 watatotoa. Of course katika kutotoa huko pia watatofautiana siku 2 siku 3. Wakishafikia kutotoa wote, basi unawanyang'anya wale vifaranga, unawaweka kwenye kinengunengu. Tuchukulie mfano tulizungumza labda au kuku 10. Sasa wakiwa wametaga wote, kwa maana hiyo kwa kutaga kwao kote na kutotoa kwao kwa pamoja hivyo, ina maana ukiufanya ile mtindo ile kitendo cha kuwachovya kwenye maji na kuwaachia kila asubuhi, basi utakuta wametaga wote kwa pamoja tena baada ya siku 14, na vifaranga utakuwa umevipata vingi kwa pamoja na kuweza kuwalea katika kile kifaa cha kinengunengu.
Afisa mifugo, kwanza nashukuru kwa maelezo mazuri ambayo pengine hata mtazamaji wetu alikuwa afahamu na hatimaye leo ameweza kufahamu. Mtazamaji anayemzungumzia ni yule ambaye ni mfugaji na asiyekuwa mfugaji na yule mfugaji mtarajiwa. Ulizungumzia kuhusu mayai visa kuweza kumpa yule kuku kama sehemu ya kumdanganya. Huwa nasikia mayai visa yanapasuka. Je, kwa mfano ndo ameendelea kuyatamia pale alafu mwisho wa siku yakapasuka, hatutamwathiri yule kuku, pengine akagoma kabisa hata kutaga baadaye, au inakuwaje?
Hapana, hatuathirika. Hatuathirika. Kuna hiyo kumwekea mayai visa, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kupatikana kama mithili ya mayai pia. Kuna yale mayai bandia unaweza kumwekea, kwa hiyo inaweza kusaidia. Lakini pia hata katika kule kuatamia, wengine ijapokuwa sio kitu kizuri sana, anaweza akatamia hata mitago mitatu, mizao mitatu mfululizo. Yaani akamfanya kama kiwanda fulani hivi. Kwamba yule kuku anamnyang'anya tu vifaranga anamwekea mayai mengine, lakini chakula lazima kiwepo cha kutosha. Na kwa hiyo pia ni namna nyingine pia ya kuongeza uzalishaji.
Asante sana mtazamaji, tunazungumzia kifaa kinachotumika kulelea vifaranga vya chotara pamoja na kienyeji. Chamzimu, kwa nini sio wale wa broiler ambao umesema? Broiler hawalelewi na hicho kifaa kinengunengu?
Hapana, hakiwafai kwa sababu broiler wenyewe wamekaa ni kibiashara na jinsi walivyoumba mambo yao kwamba watahitaji joto, lakini joto lao lile wanatakiwa anakula, anakunywa, analala, hafanyi kazi, yani hamna ile movement za hapa na pale. Sasa unapomfungia ndani ya lile mule ndani, kwa sababu hakuweki taa, hatokula. Hatokula. Kwa hiyo itakuwa hakimsaidii, lengo litakuwa halijatimiwa. Lengo lake yeye ni kwamba, yani ndio maana tunasema broiler anatakiwa apate joto na mwanga. Mwanga kwa ajili ya kuonea chakula, sio mwanga na joto.
Okay. Kwa hiyo hawa chotara pamoja na kienyeji ni kwamba wanakuwa wanalelewa kule, lakini kwenye kujitafutia chakula wanatoka nje ya kile kifaa.
Baada ya wanakula ndani ya lile box lile la pembe nne, ndio watawekewa chakula na maji. Na baada hapo wanaachiwa tu, wanakuwa kuku kama kuku wa kienyeji tu. Sasa inategemeana na mfugaji ana eneo kubwa kiasi gani. Kuna kitu tunaita house and run. Ni vizuri kukaa kuna nyumba ya kulala kuku, alafu unawekea uzio wa kuweza kuwawekea sasa chakula na maji, ambako watakuwa wanafanya kama mazoezi vile vile.
Sawa, tunazungumzia kifaa kinachotumika kulelea vifaranga vya chotara pamoja na hawa wa kienyeji, na kifaa chenyewe kinaitwa kinengunengu. Tutaenda kukiona pia, na mwisho wa siku basi, ndugu Chamzimu, chenye faida huwa hakikosi hasara. Ehe, tunavyomwelimisha mfugaji wa kuku ama mfugaji mtarajiwa ama mtazamaji wetu wa manispaa ya Shinyanga kufahamu kwamba kumbe kuna kifaa kama hiki, lazima afahamu pia pengine kunaweza ukawa kuna hasara za aina gani, na inaweza ikawa pia ni hasara zile ambazo ni hasi au chanya pia. Karibu.
Asante. Kimsingi kubwa katika vitu unapofanya unaangalia hasara na faida. Sasa kinachomzidi mwenzie ni nini? Ukiangalia ni faida zaidi, hasa kwa wafugaji wetu wa wastani hawa. Lakini hasara ni kwamba hakiwezi kuchukua vifaranga wengi zaidi, kwa sababu kile kinachukua vifaranga 100 mpaka 200. Japo kuwa tumeshawahi kutengeneza yani hilo ni linengunengu sasa. Niweze kusema linengunengu kwa sababu likubwa la kuweza kuchukua vifaranga 500. Tushawahi kutengeneza namna hiyo, lakini sio hapa, ilikuwa ni eneo jingine, ni Morogoro. Umeona? Kutokana na uhitaji wa yule mtu mwenyewe. Lakini inaweza ikawa ni gharama kiasi fulani, lakini kwa sababu ule uzuri wake ni kwamba kinakuwa ni katika matumizi ya endelevu, kwamba ukitoa vifaranga hawa baada ya muda ukiingiza wengine, kwa hiyo unaweza ukakitumia mara kadhaa. Kikubwa tu kwa jinsi ya kukitunza basi, kwamba kisiwe kwenye mchwa, kisiwe kwenye mchwa na kisiingie maji, kwa sababu kinatengenezwa na sling board kama kinavyoonekana.
Kwa sisi wafuga, sawa, hicho kifaa kinatakiwa kikae wapi, ndani ama nje?
Kinaweza ikawa kwenye banda tu la wazi, yani mradi kuwe na banda juu ambayo sio lazima liwe na ukuta, hapana, sio lazima hivyo.
Kwa unaweza ukatengeneza banda alafu lenyewe ukalikalisha kwa juu au linakaa chini.
Yani ni vizuri pasipigwe na jua la moja kwa moja, kwa sababu pale unawekea chakula na maji kwenye lile duda la mraba. Kama utawekea chakula na maji, chakula kitapigwa na jua na maji yatapigwa na jua, kwa hiyo hata ulaji pia itakuwa sio mzuri kwa vifaranga. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni yenye kivuli.
Sawa bwana, tumepata elimu kuhusiana na kinengunengu. Mtazamaji wa Kola Online TV, hii ndio maana halisi ya Elimika Kidigitali. Ili usije ukapitwa na hii fursa, wewe mfugaji wa kuku aina ya chotara pamoja na kienyeji, basi hii ndio nafasi adhimu ya wewe kuweza kufahamu hiki kifaa ili usipate shida sana kulea hao vifaranga wa chotara pamoja na kienyeji. Amesikiliza lakini akatamani kukipata hicho kifaa, utaratibu wake ukoje?
Utaratibu wake ni rahisi, japo una walaki kidogo, kwa sababu ukiangalia lile boksi ambalo liko mstatili au mraba lenye kutengeneza kidogo inaweza rahisi, fundi yote anaweza kutengeneza, lakini ile ya duara kutengeneza inaweza kuwa ngumu kidogo. Sasa kwa mfano kama sisi tulipotengeneza hapa, ilibidi tumlete Fundi ambaye ni mzoefu wa kutengeneza hicho kifaa ametokea Morogoro. Gharama yake ni shilingi 300,000 kile kifaa, lakini sasa kuna gharama za kumsafirisha. Kwa hiyo inategemeana kwamba labda wakipatikana watu kadhaa tutaona ni jinsi gani tunaweza tukafanya, na kikubwa kwa sababu ni kutoa elimu, basi tutaona jinsi gani ya kuweza kusaidiana ili watu waweze kupata hiyo elimu, lakini vile vile waweze kupata kufanya uzalishaji ambao utakuwa na tija kwa upande wao.
Chamzimu, wewe ni afisa mifugo na pengine mlishawahi kuwafikia na kuwatambua wafugaji wa kuku katika manispaa ya Shinyanga,
Ndio.
na pengine sasa mlishawahi kueleza hii fursa iliyopo ya kifaa kinachoitwa nengunengu ili angalau wawe na mwamko waweze kufaidika na kifaa hicho?
Tumeshawahi kufanya hivyo, na bahati nzuri kwamba kuna vikundi ambavyo viliwahi kukopeshwa fedha na manispaa, na tulimuita fundi akatengeneza. Kwa hiyo wakawa wamevigharamia kwa namna moja au nyingine kuweza kuvipata hivyo vinengunengu na wameweza kuvitumia. Japo kumekuwa na changamoto katika matumizi, unapomwelekeza mtu kutengeneza kuna nini kutumia, anaweza akaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo walipata changamoto kiasi fulani, lakini kwa kutokufuata maelekezo. Lakini mimi nazungumza vile vile ni mfugaji ambaye nimewahi kutumia, na katika kutumia huko huko uzuri katika ule ufugaji niliona kuna changamoto fulani katika hicho kifaa na nikarekebisha. Kwa hiyo yani ninachozungumzia hapa ni kama ni fourth edition ambacho sasa nina uhakika, kwa sababu mimi baada ya kujifunza hiyo elimu na nimekitumia mimi mwenyewe, nilikutana na changamoto kutokana na maumbile yake jinsi ilivyokuwa, kuna vifaranga viliwahi kufa. Kwa hiyo nikaona ile changamoto na nikairekebisha. Kwa hiyo yani sasa hivi sina shaka kabisa na juu ya kutumia kinengunengu hicho.
Sawa, labda nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema kwamba kinengunengu ni jina ambalo alilianzisha mwanzilishi wa kutengeneza hicho kifaa. Ilikuwa ni mwaka gani? Tupe historia yake kwa kifupi sana.
Nafikiri ni mwaka 2006. Alikuwa ni mtaalamu wa mifugo, sasa hivi ameshastaafu, anaitwa Mohamed Mfaume. Alikuwa akifanya kazi Kinondoni. Kwa hiyo ilipoanza ilikuwa inajulikana kama Kinondoni Brooder. Alikuwa akifanya kazi Kinondoni. Kwa hiyo ilijulikana kama Kinondoni Brooder, lakini baadaye wakaibatiza tena ikawa Kinengunengu. Na walifanyia modification. Kwa mfano ilikuwa wanapita panya, ukikiweka hivi wanapita panya. Kwa hiyo baada ya kupita panya waka modify, wakatengeneza, wakawa kuna wavu. Na
Sawa, tumezungumza mengi sana kuhusiana na kifaa kinachoitwa nengunengu ambacho kinatumika kulelea vifaranga vya chotara pamoja na kienyeji. Pengine sasa umesema kwamba kile kifaa ni shilingi 300,000, lakini tu haitoshi. Hebu tupatie mawasiliano yako kwa yule ambaye atakihitaji, basi moja kwa moja aweze kuwasiliana na wewe. Na lakini pia tunazidi kukuhamasisha hata wewe mtazamaji wetu ambaye ni mfugaji, lakini pia mfugaji mtarajiwa, pale ambapo unataka kuanza, basi ni vyema ukajichanga wewe na hicho kifaa kwa ajili ya kuweza kufuga kwa uzuri kabisa, lakini pia mwisho wa siku kukuza kipato chako. Karibu.
asante. Namba za simu ni 0784 59 10 78.
Zirudie tena.
0784 59 10 78.
So dakta kabisa, hizo ni namba za afisa mifugo kutoka manispaa ya Shinyanga Bwana Mohamed Chamzim, ambaye amezungumzia kifaa hiki kinachoitwa kinengunengu maalum kwa ajili ya kufugia ama kulelea vifaranga vya chotara pamoja na wale wa kienyeji. Pengine sasa neno lako la mwisho kwa wakazi wa manispaa ya Shinyanga. Karibu.
Naam, unajua Shinyanga manispaa ni pakubwa kiasi fulani, lakini ningewashauri tu kwamba sisi uzuri kila kata tuna mtaalamu wa mifugo. Kwa hiyo ni vyema wanapopata changamoto yoyote au wanapohitaji ushauri wa kitaalamu, basi wafike kwenye kata yao husika waweze kupata ushauri wa kitaalamu, si kuku tu, mifugo yote tu ambayo wanafuga. Naam.
Asante sana mtazamaji wa Kola Online TV, ndivyo ambavyo tumekueleza kifaa hiki kinachoitwa kinengunengu kinachotumika kulelea vifaranga aina ya chotara pamoja na kienyeji. Lengo kubwa ni kuweza kumwelimisha mwananchi wetu wa manispaa ya Shinyanga kuhusiana na kifaa hiki, vile ambavyo inakuwa na faida zake. Hali kadhalika pia ni kuweza kukuza uchumi ule ambao umekusudia, kwa maana ya kwamba wewe kama ni mfugaji, maana yake unatamani ule ufugaji wako uende mbali zaidi. Sasa unaendaje mbali zaidi? Ameshatupa mbinu hapa kwamba baada ya kuku yule kutotoa, basi unamnyang'anya vifaranga unawapeleka kwenye kinengunengu. Yule kuku ile wasahau vifaranga vyake, kila siku unamtumbukiza kwenye maji ya baridi kwa siku 3 mfululizo, eh? Yes. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo sisi Kola Online TV tunakusogezea fursa, lakini pia tunakuelimisha. Ndio maana pia tunasema kwamba elimika kidigitali. Basi usikose kipindi kijacho tena kupitia Kola Online TV, Elimika Kidigitali. Tutaendelea kuweza kuelimishana, kuambizana fursa zilizopo katika manispaa yetu ya Shinyanga, ili basi kila mmoja aweze kufaidika na hizo fursa, asije akapitwa. Mimi naitwa Josephine Charles. Nikushukuru sana Bwana Charles.